Kipekee ni washukuru wabunge akina mama ambao mama yetu alipofariki ile tarehe 30 saa 4 wakaarifiwa na wenzao kwa tumepata msiba. Tuliporejea nyumbani pale Dodoma tukakuta tayari wamefika pale, wanafanya mipango na kadhalika, na wameendelea kuwa nasi tangu wakati tangu tarehe 31, tangu tarehe 30 mpaka leo tarehe 6 pale Dodoma, Dar es Salaam na leo hapa. Nawashukuru sana. Kwa hakika kwa nyote naona mapenzi mlio nayo kwa binti yetu ambaye ni mbunge mwenzenu, ambaye msiba huu wake mliona ni wenu, mkaamua mshirikiane na yeye tangu mwanzo mpaka sasa hivi hapa. Lakini mshukuru pia Spika ambaye wakati tukiuguza Dodoma, kila tulipolazwa alipata nafasi ya kuja kutupa pole, kutufariji. Na aliposikia kwamba juhudi zake zile za kuja kutuliwaza, kutufariji na kumwombea mama yetu apone, kwamba alifariki, basi akaamua kufunga safari mpaka hapa. Madam Speaker, nakushukuru sana. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba ni wengi waliochangia katika kumtibu mama yetu. Kama tulivyoambiwa katika risala hii, mama aligundulika na ugonjwa huu mwaka wa 22, akatibiwa pale Muhimbili. Baadaye tukashauriwa kwamba labda tukimpeleka India anaweza akapona, lakini alipoenda India akakaa kule miezi 6, lakini hali haikuwa nzuri. Na hata aliporudi ugonjwa huu kwa kweli wa hatari kidogo, kwamba kadiri siku zilivyokwenda ugonjwa ule ulisambaa na ukaanza kugusa viungo mbalimbali vya mwili na kuleta athari nyingine ambazo hazikuwepo. Ikafika mahali kwamba baada ya kutibu ule ugonjwa wenyewe unaanza kutibu zile athari za ugonjwa ule ambazo zimetokana na baadhi ya viungo kuguswa guswa na kuanza kuathirika. Katika hili nipongeze pia Spika kwamba alimvumilia binti yangu pamoja na rafiki yake kwa kipindi chote hicho. Vinginevyo angesema tu kwamba umekosa vikao kadhaa, kwa hivyo sasa hivi hapa wewe tena bye bye. Lakini kwa sababu alijua kwamba kutokuwepo kwao kulikuwa kwa nia njema kumuuguza mama yao, kwa sababu wale ambao wote ni Wakristo humu ndani na nadhani Waislamu pia, kuna ile amri ya 4 tunaambiwa waheshimu baba na mama, pate miaka mingi na heri duniani. Binti, nadhani mwenzangu utapata heri na miaka mingi, kwa sababu kwa kweli ujitahidi kuitimiza ile amri ya 4. Nadhani padiri hii mnatukumbusha kila mara. Kwa nafikiri alichokifanya kilikuwa jambo jema, lakini kama ilivyo mapenzi ya Mungu ndio hayo, imebidi aende.